Kujiuzulu ni haki yake ya kidemokrasia na sio yeye wa kwanza kujiuzulu. Lowassa alijiuzulu, yeye akajiuzulu. Sasa tutamshangaa sisi watu wenye akili timamu. Mwanzo alikubali, sasa amejiuzulu. Sababu ni nini? Huu ndio ukweli. Na iwezekani bwana mkubwa, mimi wewe uwe bosi wangu, mimi niwe chini yako, ngoma inapigwa, badala tucheze wote ngoma pamoja, wewe unacheza ngoma yako na mimi nacheza ngoma yangu. Inaingia akilini? Kama tumekubaliana sisi kuwa Yanga wote tuwe Yanga. Tumekubali kuwa Simba wote kufungwa magoli tuwe Simba. Samani watu wa Simba. Sasa mimi nimekuwa Simba kwa sababu tumefungwa, wewe unakuwa Yanga kwa muda huo. Inaingia akilini? Sasa haya ndio matatizo. Mimi si mkashifu mtu wala simdhalilishi kiongozi yoyote wa serikali, lakini tatizo linalotuharibia Watanzania ni hilo, au Afrika. Ni kama kule Kenya, Gachagua na Ruto wote walikuwa sehemu moja. Gachagua alivyoona Ruto maandamano yamemwendelea yameongezeka pale Kenya, Gachagua akajifanya kwamba yeye yuko pamoja na watu wanaoandamana. Sasa inaingia akilini hiyo? Inaingia akilini? Ikabidi Rais Ruto aliombe bunge lipige kula ya kutokuwa na imani na Gachagua. Sasa leo Gachagua amekosa makamu wa rais, eti anatembea mitaani anawaambia watu yeye atakuwa rais. Inaingia akilini? Wewe makamu wa rais umeushindwa kuendesha, makamu wa rais umekushinda, utaweza urais? Sasa haya ndio matatizo ya Waafrika, kwamba hatuna ukweli, tuna ndimi mbili. Hata kama ni mimi ndio rais wako au ni bosi wako au ni kilanja wako, haiwezekani uone unanigeuka. Watanzania tuwe wa kweli katika hili, hakuna udini wala hakuna ubinafsi wala hakuna unini. Hapa kuna tatizo. Na mimi niwaambie, watu wengi unajua wanashindwa kuelewa.